Jamani. Jamani, una vipi wewe? Ndio raha jamani ya leo, ndio hiyo yapo. Mtajuaje jamani? Jameni, makofi. Tupo tupo.
Magoyana koyana huyu atatuangusha. Mimi na shauti ndio wajue. Ewe.
Mbele zenyu ni wamama kutoka Uthiru, tayari kuwaletea wimbo wa Injili nambari 156 na kitabu cha kukariri Mathayo Mtakatifu mlango wa pili mstari wa 6 hadi 12.
Nafikiri huyu anapeleka kitu. Siku anapeleka mara mbili.
Wachunga walipolinda kucha nyama zao, malaika mtukufu alishuka kwao.
Mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme, walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota, walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine.
Makofi, makofi wane. Hey. Jameni kwema. Jameni kwema. Ni kwema.
Hakuna mwingine tena kama Mwokozi atakayeikomboa hii dunia, kwani Yesu Mwokozi kazaliwa. Hakuna mwingine tena kama Mwokozi.
Jameni makofi jamani. Tuwaage jamani wanapwani jamani eh. Maana wanaenda na SGR itawakosha pale saa 10. Oh, haya mwasalimia wa kwetu jamani kule. Jameni.